Sawa, wewe una chuo au sehemu makao ya vijana wa aina yoyote ile, na wahusia wale ambao leo wameanzisha zile vituo kama rehabilitation za kurekebisha watu tabia zao, wengine kwenye mihadarati na mengine na mengine. Basi ni dharura vituo hivi, tusifikirie ni dharura kuwekewa madawa na kuwekewa na mipira na nini wacheze sana, lakini ni dharura pia kujengwa imani, kwa sababu wallahi akiwa na imani hahitaji mtu kumwambia hiki ni kibaya. Akiwa na imani hahitaji kuambiwa usikae na marafiki wabaya. Yeye mwenyewe imani yake itamkataza asikae na wabaya, kwa sababu imani yamfunza almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Imani yamwambia mtu anakuwa katika dini ya marafiki zake. Kwa hivyo wakati wote angalia rafiki mwenye dini, rafiki mzuri wa kukaa naye, bila wewe kumwambia usiende kukaa kwenye vikao, si hapana. Imani yake itakuwa yenyewe inamchagulia nani wa kuwa rafiki yake. Kwa hivyo ni kwa kila mlezi, kwa hali yoyote ile, ajue kwamba anastahiki kuwatoa wale anaowalea na kuwanyanyua polepole kwenye maisha yao, kama anavyowakuza kimwili, kiafya, ajue kuna dharura ya kuikuza mioyo yao. Anyoshee mti wa imani uwe utapata maji na ukue katika moyo wake, kwa sababu kila akiwa na imani mzuri ndivyo anavyokuwa mtendaji mzuri.